Mawimbi ili Yesu Kristo asifike kule ambako na wanafunzi walikuwa wanataka kufika. Na Roho wa Bwana akawa ananihudumia kupitia ili neno na anatuhudumia jioni ya leo. Hata sisi shetani akijua hakika mahali ambapo unaelekea utamuondoa, utamung'oa mahali, iwe ni kwa jamii yenu. Kuna mahali ambapo shetani amekaa, kuna mahali ambapo shetani anatawala na anajua na ameangalia na akaona huyo shetani ukisia. Shetani hajui kila kitu, lakini ukisia anangesh, na wakati mwingine anangesh right. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine anakosea, wakati mwingine anangesh right. Lakini kama ameona mahali ambapo umeelekea, utamdislocate, utamuondoa hapo mahali. Atajaribu juu chini asababishe mawimbi maishani, mawimbi maishani mwako katika safari kule unakoelekea, alete mawimbi, maana anajua akikuruhusu mahali yumo atamuondoa. Kwa mfano kwenu, tupatiane mfano. Nimewaambia Genesareti ilikuwa ngome ya kishetani ya heria hiyo iliyokamata heria ile, ikawa yule mwenda wazimu ndio madhabahu na makaburi ndio madhabahu. Yule mwenda wazimu wa shetani alipotoka, heria ile ikapata nuru, ikapata nini? Ikapata mwangaza, ikapata wokovu. Kwa hivyo shetani akijua ametawala kwenu, nitumie mfano, ametawala kwenu, ametawala familia zenu, tuseme ametawala na umasikini, na aone wewe vile unavyokuja, hiyo roho utamuondoa, atatawala katika umasikini tena. Katika safari yako ya kuwa tajiri ataleta mawimbi sana maishani mwako. Hiyo njia ambayo wewe unayoitumia ili kuwa tajiri, mawimbi yatakuja. Mimi nakwambia usipokuwa mwangalifu kama utaona katika Biblia, na ushughulikie hayo mawimbi, ushughulikie huyo shetani, haleluya, anayesababisha hayo mawimbi, ama ushughulikie hayo mawimbi, huenda usione. Tuseme kwa sababu ni ndoa na kwenu watu hawaolewi ama hawaoi, na anaona kule unakoelekea wewe, hiyo utawala wa kishetani utaung'oa, basi ataleta mawimbi. Tutumie hapa Kitengela, haleluya. Ameona vile ambavyo tumenavyokuja, na ni ukweli, si wadanganyi. Shetani ameona vile utume inavyokuja, shetani ameona vile kanisa inavyokuja, na anajua vile tunavyokuja. Nguvu za uchawi, nguvu za ukanga, ushetani ukamatao area hii tutaumaliza. Kwa hivyo ataleta mawimbi na misukosuko katika kanisa, ataleta mawimbi na misukosuko katika ushirika, ili tusije tukafika kule ambako tunakokwenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kabla haujafika, mawimbi na misukosuko ya kimaisha, haleluya, labda kwenu hakuna mtu aliyesoma na wewe umeanza kusoma, na shetani ameangalia na akaona, haha, hii familia hakuna aliyesoma, hakuna yeyote ni msomi, na huju utawala wa kishetani wa kutosoma. Maana wacheni wapi, kila hali chafu, kila hali chafu katika familia, kila hali chafu kwa ukoo, kwa familia, kwa eneo, mimi nakwambia hiyo hali haijakuja yenyewe wala haijishikilii yenyewe. Kuna roho fulani inayotawala, kuna roho fulani iliyo mahali pale. Huenda iliingia katika maagano ya mababu na mababa katika kuabudu miungu. Kuna milango iliyofunguliwa, ndio hiyo hali ikae. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, kila hali yoyote katika ukoo, kila hali yoyote katika familia, kila hali yoyote katika eneo, hali chafu ya kishetani, pana roho kanatawala, pana wakuu wa giza, pana tawala, pana makuhani, kuna wale ambao huhakikisha hiyo hali iko hai na inadumu, na isiposhughulikiwa itaendelea, itaendelea mpaka Yesu atakaporudi. Haleluya. Hahukumu uovu.
Haleluya. Kwa hivyo, haleluya. Haleluya. Kwa hivyo shetani na utawala wa Genesareti ulijua kile Yesu anaenda kutenda huko. Kama vile leo shetani ameona, amekuangalia na akajua mahali amekuwa miaka na miaka, mahali amekuwa, haleluya, generation after generation. Wewe unaenda kuvunja hiyo utawala, wewe unaenda kuvunja hayo makao. Usifikirie atakaa mahali pale akungoje. Hapana, atakaa mahali pale akungoje. Atajaribu njia juu chini ya kuhakikisha ya kwamba hiyo kusudi alitimii. Na wewe usipojua hilo, katika jina la Yesu ukae kimya, basi shauri yako. Haleluya. Na tunaona Yesu alikuwa chomboni na Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Na alikuwa pale amelala, ametulia, na mawimbi yalipiga kweli, na mawimbi yalivuma kweli, zile vitu zilivuma kweli, karibu wazame. Nishikieni, kuwa na Yesu maishani. Nishikieni, tunaye Yesu. Haleluya. Wanafunzi walikuwa na Yesu. Biblia inasema kwanza walimchukua vile alivyokuwa, hawakuacha lolote. Kama ni nguo aliyokuwa nazo hizo, viatu hizo. Biblia inasema they took him as he was, walimchukua kama alivyokuwa, wakamuweka chomboni mzima mzima. Yesu alikuwa pale mzima mzima. Yesu mwana wa Mungu alikuwa pale mzima mzima. Haleluya. Kwa hivyo katika maisha yetu tunaye Yesu, unaye Yesu, lakini nisikieni, kuna mambo ambayo wewe mwenyewe usipomhusisha Yesu na wewe mwenyewe uchukue hatua kwa mamlaka na uwezo ambao Mungu amekupatia. Kwa nini Yesu anasema nimewapatia mamlaka, nimewapatia uweza dhidi ya nguvu zote? Biblia inasema nimewapatia uwezo na mamlaka dhidi ya nge na nyoka na uwezo wote wa yule mwovu shetani. Inge na nyoka, nyoka wakilisha shetani, utawala wa shetani, udanganyifu, deception. Nyoka wakilisha deception, wakilisha uovu, wakilisha uchawi. Nginge wakilisha uchawi. Mimi nasema uwezo wote wa yule mwovu shetani. Kwa nini Yesu anatupatia? Maana Yesu anajua hizi vitu sitasimama, situpinge mahali ambapo tunataka kumung'oa na kumuondoa shetani. Mahali tunataka, mahali amefanya makazi yake, mahali amefanya madhabahu yake, mahali amefanya ngome yake, wataka kumung'oa. Usifikirie atakaa mahali pale akuangalie pasipo kupigana, pasipo kujitetea, pasipo kuzuia, atapigana. Lakini Yesu ametuambia, ametupatia mamlaka na uwezo dhidi ya uwezo wake na utawala wake katika jina. Kwa hivyo we have the upper hand over Satan. Lakini wacha nikwambie, if we don't use that upper hand over Satan, utafikiria shetani ana nguvu sana. Haleluya. Kwa hivyo kuwa na Yesu hakukuzuia mawimbi, kwa sababu kuna kitu ambacho hawakujua. Haleluya, kuna kitu ambacho hawakujua. Na sisi pia kuwa na Yesu hakuzuii mawimbi maishani ya kutuzuia, ya kutupinga, kwa sababu kuna mambo ambayo hatujui, ya kwamba kuna mambo ambayo lazima, kitu cha kwanza umuhusishe Yesu Kristo Bwana katika haya maisha. Yuko pale, lakini lazima umuhusishe. Na kitu cha pili, walipomwamsha Yesu, mwambia Bwana, wewe Bwana haujui tunaangamia. Yani walimwambia Yesu, wewe una, yani haujali tunaangamia, wewe unalala tunaangamia. Na Yesu akawauliza, mbona hofu? Kitu cha kwanza Yesu alishangaa, wanaogopa nini? Kwa nini hofu? Haleluya. Kwa nini hofu? Na kitu cha pili akawauliza, imani yenu iko wapi? Kwa hivyo pale mamlaka na uwezo Yesu alikuwa amewapatia, wangalijua na wasimame, kama vile Yesu alivyosema, upepo koma, dhoruba koma, bahari kuwa shwari. Hata wasipongemwamsha Yesu, wangesimama katika imani, wangesimama katika imani katika jina la Yesu, wakemee hiyo dhoruba, wakemee huo upepo, wakemee. Haleluya. Acha niwapatie kisa kimoja cha mhubiri mmoja ninayemjua, hata wa leo anahubiri. Alialikwa Caribbean Islands kwenda kuhubiri Injili, na alipoenda, najua kule kuna mambo, kibunga kikainuka, Kibunga kikali hawajaiona baharini, na kinakuja, na anaona kinakuja, na kuna mkutano, hawezi enda kwa mkutano. Akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba. Roho Mtakatifu alimwambia ikemee na usimamishe na useme huyo anaye right kwa hiyo kibunga aanguke. Na kweli hajaifanya hivyo, akainua mkono akasema, wewe unaye right kwa hiyo kibunga, katika jina la Yesu na kukomesha na kuangusha. Hivyo ndivyo ilianguka baharini pa na ikaisha. Lakini ilikuwa itatize mkutano wake, na baada ya hapo huo mkutano ukawa wa uponyaji, wa ukombozi, mambo makuu na makubwa yakafanyika mahali pale. Ni nani aliyeleta kibunga? Ni shetani. Hakuleta kibunga cha hali, maana wakati mwingine analeta kibunga cha hali, upepo wa hali. Haleluya, Bwana asifiwe. Katika maisha kusudi ni hili usifike kule ambako unakokwenda, maana anajua utamuondoa maeneo amekaa muda mrefu, unamuondoa aende wapi? Na hana makao. Unafikiria mashetani utaka kutoka ndani ya mtu? Yaliambia Yesu, ukisoma I think Luka ama Mathayo, maana kuna yule anaelezea vizuri kuhusu hiki kisa. Haleluya, katika jina la Yesu. Ifati 5 inasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwepo makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani wewe? Ni Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu mtu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamwambia, jina langu ni Legio, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Haleluya. Siku anajua 5 inaelezea. Bwana asifiwe. Lakini unaona Mathayo Marko 5 inaelezea vile nimewaambia, vile nimetangulia. Kwa hivyo yale mashetani yalisihi Yesu sana asiwaondoe katika nchi ile, maana nchi ile ilikuwa ni makao yao ya muda mrefu. Kwa hivyo shetani hataki chao kuondolewa mahali. Ndio Yesu anasema hata akiondoka mahali, kwani anaenda wapi? Biblia inasema anaenda mahali pakavu. Anaenda mahali pakavu. Mahali pakavu hakuna chochote. Anasurasurura huko, ana makao. Mapepo hayana makao, mashetani hayana makao. Yanasema tutarudi mahali pale ambapo tulikuwa, maana palikuwa pazuri. Kwa hivyo shetani, mapepo, mashetani hayataki kuondolewa eneo, hayataki kuondoka mahali. Kwa hivyo yanaondolewa kwa nguvu. Usifikirie shetani ataondoka hivi hivi, anaondolewa kwa nguvu, kwa nguvu. Ndio Yesu ametupatia nguvu na uweza katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hataki. Kwa hivyo atapigana abaki yale maeneo, na kabla hujafika atakuzuia, maana anakisia. Sikia hapa Biblia inasema, nisikieni pale tumesoma. Biblia inasema Yesu alipokaribia tu, wacha niwasomee tena. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa jina la Mungu usinitese. Biblia inasema alipomwona kwa mbali, si mwenda wazimu alimuona, ni mashetani yaliyokuwa ndani mwake, ule utawala wa giza uliokuwa ndani mwake ndio ambao ulimuona Yesu na ukamtambua na ukajua Yesu ni nani. Na Biblia inasema walikimbia wakamwangukia wakamsujudu na wakamwambia, tafadhali usitutese. Na jambo la pili wakamwambia, tafadhali twakusihi usituondoe maeneo haya. Nisikieni na waambie, Mashetani na mapepo wanajua aina ya mtu uliye. Bahati mbaya ni kwamba wengine wetu hawajitambui, wengine wetu hawajijui. Mimi nakwambia ukweli, mashetani na mapepo wanatujua sisi ni watu wa aina gani. Mashetani na mapepo wanatambua ni uwezo na nguvu za aina gani ambazo tumebeba. Mashetani yanajua na mapepo yanajua ni uwezo na nguvu gani ambazo tumebeba, ni mamlaka gani ambayo tumebeba. Mapepo na mashetani wanajua. Na kile shetani anafanya ni wewe mwenyewe usiweze kujua uwezo, usiweze kujua nguvu na mamlaka ambayo umebeba, ili usije ukatumia huo uweza, usije ukatumia hizo nguvu na mamlaka kinyume naye. Yeye anajua, lakini hataki wewe ujue, ataka ukae ukiwa na hangaika. Najua yeye shetani anajua, walimjua Yesu. Na ukisoma Biblia, wale wana wa yule kuhani mkuu walipoenda kukemea pepo kwa jina la Paulo na kwa jina la Yesu ambaye Paulo anakemea, walimwambia Paulo twamjua, Yesu twamjua, bali nyinyi ni kina nani? Kwa hivyo waliomwamini Yesu, haleluya, wanajua watu wa Mungu. Mashetani alisema Paulo twamjua, Yesu twamjua, kila nyinyi hatuwatambui, kila nyinyi hatuwajui. Yeyote ambaye aliyeokoka, yeyote ambaye aliyejazwa Roho Mtakatifu, yeyote ambaye ni mwana wa Mungu, mashetani na mapepo yanajua. Na ukienda mahali yatajua hapa kumekujwa. Umesikia mbena? Mimi nakwambia ukweli, ukweli wa mambo. Ukienda mahali mashetani na mapepo na wakala wa giza wote watajua hapa kumekuchwa. Tusipokaa sawasawa hapa mahali tutaondolewa, hapa mahali tutaporomoshwa. Na ndiposa hata kabla haujafika wanahakikisha wanaleta mambo ambayo yatahakikisha haufiki huko unakokwenda, haufiki. Biashara yako haileti faida, watahakikisha ndoa yako haina amani, hauna afya, watahakikisha vitu vimeenda ili uachie njiani, uachie njiani. Nisikie, usiachie njiani katika jina la Yesu Kristo Bwana. Haleluya! Usiachie njiani, usiachie safari njiani, safari ya ufanisi, usiachie njiani hiyo biashara, usiachie njiani hiyo ndoa, usiachie njiani hiyo huduma, usiachie njiani. Pambana katika uwezo na nguvu na mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Kwa hivyo hiyo huduma hatuachii njiani, wachawi wasikie, hatuachii njiani, waabudu shetani wasikie, hatuachii njiani, hatuachi kuomba, hatuachi kuhubiri, hatuachi kufanya biashara, hatuachi kukemea mapepo, hatuachi njiani. Haleluya! Kusudi la shetani, kusudi la mapepo, kusudi la wakuu wa giza ili uachie njiani, uvunjike moyo. Hatuvunjiki moyo, hatuvunjiki moyo. Sema sivunjiki moyo. Haleluya! Kama hakuna aliyosoma kwenu na wewe unasoma, fee inasumbua, usikate tamaa, usiseme masomo yamefika mwisho, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Haleluya! Acha niwaambie, kwa ukoo wetu si tumetoka mbali, usicheze. Kwa ukoo wetu, mimi siwadanganyi. Kwa ukoo, ukoo si familia, ukoo, ukoo wote. Ni mimi nilikuwa wa kwanza kwenda kidato cha kwanza. Na wacha nikwambie, nilipata shida. Hata wakati mmoja nikachukua sanduku na mattress, nikasema masomo mwisho, na nikaambia mama mwisho. Hakika nikaambia mama mwisho. Lakini Mungu, kwa kuwa mama yangu alishika Mungu na aliomba, nilirudi nikamaliza na nikaenda college nikasoma, na hata waleo nasoma na nitasoma katika jina la Yesu. Lakini kuanzia hapo wengi, haleluya, hata mwaka huu wengi wameenda chuo kikuu, wamemaliza, wameajiriwa, hata kwa familia yenyewe wamesoma chuo kikuu, wamemaliza. Lakini mimi nilikipata, maana shetani alitaka akae pale Akitawala. Karibu nivunjike moyo, sikuwa na ufahamu kama leo. Kwa hivyo usivunjike moyo katika jina la Yesu. Shetani anataka uvunjike moyo, mashetani anataka uvunjike moyo, watawala wa giza wanataka uvunjike moyo. Waambie hatuvunjiki moyo, hatuachi katika jina la Yesu, tutawaangusha. Sema tutawaangusha. Sema kwa sauti, sema watawala wa giza wa kule kwetu, sema tunawaangusha. Hey, unawaangusha wanaopinga ndoa kwenu, sema nawaangusha. Sema kwa imani, sema wanaopinga ndoa kwetu, sema nawaangusha. Wanaopinga ufanisi kwetu, sema nawaangusha. Wanaopinga masomo kwetu, sema nawaangusha. Wanaopinga kuendelea kwetu, sema nawaangusha. Wanaopinga ufanisi Kitengela, sema tunawaangusha. Wanaopinga biashara Kitengela, sema tunawaangusha, tunawaangusha. Wanaopinga huduma Kitengela, sema tunawaangusha. Sema wasimamao katika malango ya ufanisi kule nimetoka, tunawang'oa, tunawang'oa katika jina la Yesu. Sema wasimamao katika malango ya biashara Kitengela hii na kule nimetoka, sema tunawang'oa, sema tunawang'oa, tunawang'oa katika jina la Yesu. Wasimamao katika malango ya huduma, wanaozuia huduma, wanaozuia wokovu Kitengela hii na kule tumetoka, sema tunawang'oa, sema tunawang'oa. Wanaozuia kanisa Kitengela hii na kule tumetoka, sema tunawang'oa, sema tunawang'oa katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani hanajua kule naye, hanakujua vizuri, alijua Paulo vizuri. Haleluya. Waliookoka walio na nguvu za Bwana. Shetani anajua, ufalme wa giza anajua, na angetaka mawimbi ya vume katika maisha yako, katika ndoa yako, katika biashara yako, ili ukate tamaa, ili uvunjike moyo. Usipojua una uwezo, una mamlaka. Yesu akawauliza, mbona mnaogopa? Imani yenu iko wapi? Hata usiku wa leo Roho Mtakatifu wa Bwana anatuonesha imani yetu iko wapi? Imani yetu iko wapi? Yesu anatuambia atakaye amini pasipo shaka, na ambie mlima, ewe mlima ng'oka, pandwa baharini, utapandwa baharini. Kwa hivyo katika jina la Yesu, mawimbi ambayo shetani ameleta katika maisha yako, katika safari ya ufanisi, katika safari ya ndoa, katika safari ya huduma ya ufanisi, maana anajua ukifika kule unastahili kufika, utamung'oa, utamuondoa. Hivyo hivyo kule tunaenda, tutafika, tutamung'oa shetani wa uchawi mahali hapa, shetani wa uchawi na uganga Kitengela hii, na ushetani wa ufukara na umasikini, tutamung'oa, tutamung'oa, tutafika. Sema amen. Haleluya. Tutafika, utafika katika jina la Yesu. Hayo mawimbi, hayo mawimbi na dhoruba anazozileta za kuleta hasara, za magonjwa, za kutishiwa, za nini nini, haleluya, za washirika kuja na kukimbia, hizo dhoruba, hizo vitu vyote shetani anafanya ili tuvunjike moyo, lakini tunamwambia hatuvunjiki moyo, hatuvunjiki moyo. Biblia inasema sisi si wale ambao wanaorudi nyuma, sisi si wale wanaoangalia nyuma na kuangamia, hatuangalii nyuma. Biblia inasema tunasonga mbele hadi tunaokolewa, tunasonga mbele hadi tunabarikiwa, tunasonga mbele hadi tunafanikiwa. Jioni ya leo labda ulifikiria kuacha hiyo biashara, jioni ya leo labda ulifikiria kuacha hiyo ndoa, jioni ya leo labda ulifikiria kuachana kile ambacho unafanya kwa sababu ya changamoto. Nisikie, kama ni mwana wa Mungu, hakuna kuacha, hakuna kuacha katika jina la Yesu. Hayo mawimbi, hizo dhoruba katika jina la Yesu, jioni ya leo tunazinenea katika jina la Yesu. Huo upepo wa kichawi, huo upepo wa kiganga, huo upepo wa kishetani na kazi zake tunaziambia shh. Haleluya.
Yesu alisiambia zi na zikanyamaza na zikakimya katika jina la Yesu. Hata sisi tunasiambia hivyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hatukati tamaa, hatuvunjiki moyo, hatuachi. Mimi siachi kuhubiri, siachi kuhubiri, siachi kuomba. Muje musije, siachi. Mtoe sadaka, msitoe sadaka, siachi. Praise and worship wapatikane wasipatikane, siachi. Kuhubiri Kitengela, siachi. Kuomba Kitengela, siachi. Katika jina la Yesu. Ni hayo mawimbi yatakoma, ni hizo dhoruba zitakoma. Haleluya. Paka shetani wa Kitengela hawe chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Paka uchawi wa Kitengela uwe chini ya miguu yetu, paka wachawi wakuu wa giza, mashetani na mapepo, utawala wa giza uwe chini ya miguu yetu, paka tutimishe kusudi la Bwana la kutuleta Kitengela hii. Sema amen. Na litatimia na linatimia katika jina la Yesu. Paka watu waokolewe, paka watu wafunguliwe, paka watu wabarikiwe, paka watu wamuone Mungu, paka watu waone nguvu za Mungu, paka watu waone ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Bali mawimbi ya kichawi, bali mawimbi ya kishetani hayatuvunji moyo, yanakoma, yanakoma katika jina la Yesu. Safari za ugangani ndizo zitakoma, kafara na sadaka, mikutano ya kichawi, koveni za kichawi, maagano ya kichawi katika jina la Yesu. Ibilisi na upuzi wake ndiye atakoma. Sema amen. Ibilisi na wakala wake ndiye atakoma, bali sisi katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Bwana, ng'ambo ya pili tutafika. Ng'ambo ya pili, sema ng'ambo ya pili nitafika, nitavuka, nitavuka, nitavuka. Tunavuka, utavuka kwa masomo, utavuka kwa ndoa, utavuka kwa biashara, utavuka kwa uwezo katika jina la Yesu. Unafaulu, unafanikiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Hatuvunjiki moyo, hatukati tamaa. Haijalishi kile shetani anafanya, haijalishi kile tuchawi na tuganga na tuabudu shetani tunafanya, haijalishi ni nani ambaye anatumiwa na shetani, ni nini ambayo inatumiwa na shetani. Hatukati tamaa, hatuvunjiki moyo, hatukati tamaa, hatuvunjiki moyo katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Yesu akakomesha ule upepo, akakomesha ile dhoruba, na wakaingia ng'ambo ya pili. Na umesikia kile ambacho katika jina la Yesu kiliendelea. Wacha nisome kisha tusimame tufanye matangazo katika jina la Yesu. Haleluya. Usikate tamaa chao, usivunjike moyo. Kama una hakika ni Roho Mtakatifu wa Mungu ameweka kitu ndani ya moyo wako, ifuatilie, ifuatilie, ifuatilie katika jina la Yesu. Hakuna kuvunjika moyo, hakuna kukata tamaa katika jina la Yesu. Ng'ambo ya pili, kwa uwezo wa Bwana na mamlaka na uwezo na nguvu ambazo Yahweh ametupatia, ng'ambo ya pili tunafika katika jina la Yesu. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Tutafika. Haleluya. Hatuachi biashara, tuchawi na tuganga tunaozunguka biashara zetu usiku ili zisilete wateja, tuache. Nisikieni, tuchawi na tuganga, nyinyi tuabudu shetani, hatuachi biashara zetu. Tusikieni basi huo uchawi wenu na uganga wenu na safari zenu na kafara zenu na sadaka zenu zinakuwa null and void in the name of Jesus. Tutauza hivyo hivyo pamoja na uchawi wao, tutauza pamoja na uganga wao, tutauza pamoja na kumwaga damu na ibada zao za kichawi na kishetani, wakala wa shetani, Illuminati na Freemason wanaofanya vitu kule chini kwa stairs, kule malangoni, ili watu wasiingie. Tunawaambia katika jina la Yesu watakuja. Hatuvunjiki moyo. Hili kanisa basi alimaliziki, Aliishi wala alifungwi, alifungwi, alifungwi. Kama vile kule Genesareti mashetani ndio yalifunga virago, yule mchawi ndiye alifunga virago, mashetani ndio watafunga virago, wachawi ndio watafunga virago, waabudu shetani ndio watafunga virago, utawala wa giza ndio utafunga virago. Shangilia Yesu. Ninasema ni utawala wa giza, ni mashetani, ni wachawi, ni waabudu shetani, ni tupepo na tuganga, ni utawala wa giza ndio utafunga virago, ndio utafunga virago. Ni waendao kwa uganga ndio watafunga virago, ni wenye wivu wa kule tumetoka ndio watafunga virago, ila sisi hatufunge virago, hatufunge biashara, hatufunge kanisa, hatufunge ndoa. Hakuna chochote Mungu ametuitia, hakuna chochote ambacho Mungu ametupatia. Karama zetu, baraka zetu, hatuache kufuatilia urithi wetu, hatuache kufuatilia. Ni shetani ataondoka sawa sawa neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Ndiye anaondoka, ndiye ataondoka. Biblia inasema ya kwamba utawala wa muovu hautakaa katika fungu la wenye haki. Imeandikwa utawala wa muovu, imeandikwa fimbo ya muovu haitakaa katika fungu, katika urithi wa wenye haki, katika jina la Yesu. Utawala wa kichawi, utawala wa kishetani, wa kipepo, wa lahana, utawala wote unaotokana na kuzimu, utawala wote unaotokana na nguvu za giza hautakaa katika urithi wetu, hautakaa katika sehemu yetu, hautakaa kama vile Mungu aishivyo. Ninatangaza hautakaa. Neno la Bwana ni kweli. Hivyo kama vile Yesu, yale mapepo yalifunga virago, mapepo yote yanayotufunga yafunge virago katika jina la Yesu. Wachawi wote wafunge virago, waabudu shetani wote, ibada zao, utawala wao katika jina la Yesu wafunge virago. Kila dhoruba ya kichawi na kiganga, kama vile Mungu aishivyo katika maisha yako, katika maisha yetu, katika kanisa hili, simama, tangazo, fanya matangazo, fanya matangazo, fanya matangazo. Kila dhoruba unaiona ya kishetani katika maisha yako, katika jina la Yesu, iambie ikome, iambie ikome, iambie ikome. Kila dhoruba unaona katika biashara yako, iambie ikome, iambie ikome. Simama na miguu yako, tembea, tembea katika jina la Yesu. Komesha dhoruba kwa masomo yako, komesha dhoruba kwa ndoa yako, komesha dhoruba kwa biashara yako. Kwa huduma hii tunakomesha usiku wa leo kila dhoruba ya kishetani, tunakomesha chochote ambacho kuzimu imeinua, tunakomesha chochote ambacho adui ameinua katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ametuagiza tukomeshe, tunakomesha. Yesu akawauliza, imani yenu iko wapi? Nami usiku wa leo nawauliza, imani yenu iko wapi? Imani yetu iko wapi? Imani yako mwana wa Mungu iko wapi? Imani yako mwana wa Mungu iko wapi? Imani yako mteule iko wapi? Simama dakika hii, hata kule hii. Oh, ribakantari mama, ribakontori baba. Kule online, wanaotufuatilia online, simameni katika jina la Yesu. Wanaotufuatilia kule nje, simameni usiku wa leo katika jina la Yesu. Raba santara baba, usiku wa leo tunakomesha kila dhoruba, tunakomesha kila dhoruba iliyoinuliwa na mwovu shetani, iliyoinuliwa na wachawi na waganga, iliyoinuliwa na kuzimu. Usiku wa leo tunakomesha, tunakomesha, tunakomesha kila dhoruba, tunakomesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila dhoruba ya kichawi na kiganga katika huduma hii, katika jina la Yesu, kila dhoruba ya kichawi na kiganga, kila dhoruba inayotokana kuzimu katika jina la Yesu, kila upepo wa kichawi na kiganga tunaukomesha, tunausimamisha, Usimamisha katika jina la Yesu kila dhoruba katika biashara zetu, kila dhoruba katika ndoa zetu, kila dhoruba katika jina la Yesu, dhoruba ya kutengeza hasara tunaisimamisha, tunaisimamisha. Dhoruba Bwana ya kukosa amani katika ndoa tunaisimamisha. Dhoruba ya kukimbisha washirika mahali hapa tunaisimamisha. Dhoruba Bwana ya kukosa fedha, dhoruba Bwana ya magonjwa tunasimamisha, tunasimamisha. Dhoruba Bwana ya kukosa wateja katika biashara, upepo wa kuimbisha wateja tunasimamisha, tunasimamisha. Dhoruba yote inayovuma, kila upepo wa kichawi na kiganga, kila upepo wa kishetani, kila dhoruba na mawimbi yanayokuja Bwana kutuzuia kama huduma, kama watu binafsi, usiku wa leo tunaiambia, ewe dhoruba ya kichawi, ewe upepo wa kichawi, ewe dhoruba ya kishetani kwa huduma hii, ewe dhoruba ya kishetani kwa washirika, ewe dhoruba ya uchawi, ewe dhoruba ya mawimbi ya kishetani, tunaambia kila dhoruba, tunaambia kila mawimbi yanayotupiga katika jina la Yesu, yakome, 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 yakome. Oh, huyo mwanamke shetani, huyo mwanamke mchawi, katika jina la Yesu, anayoleta dhoruba ya kupiga kelele katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, ili watu wasisikie injili ambaye anajitengezea watu wake, katika jina la Yesu tunamnyamazisha, tunamnyamazisha huyo mwanamke, tunamnyamazisha, tunamwambia anyamaze, anyamaze hiyo sauti yake, huo mdomo wake wa kichawi na kiganga tunaufunga hicho kidomo chake kichafu, tunakifunga, tunakifunga katika jina la Yesu. Tunamung'oa katikati yetu, tunamung'oa chochote ambacho ni point of contact mahali hapa na yeye, hata kama ni mwanadamu, tunamung'oa, tunamung'oa chochote ambacho kinampatia access, tunaking'oa, tunakiharibu, tunakiangamiza katika jina la Yesu. Baba, chochote kinampatia access ya mahali hapa tunakiondoa, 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 tunakiondoa. Kiondolewe Bwana, kiondolewe Bwana, kiondolewe Bwana. Ewe Roho wa Bwana, ukiondoe, ukiondoe, ukiondoe katika jina la Yesu. Hiyo kelele yake, hiyo sauti yake tunanyamazisha, tunamung'oa, tunamung'oa, tunamung'oa rabababa, kwa uwezo wako tunamung'oa, tunamtupa mbali katika jina la Yesu, na kazi zake tunaziharibu, tunasiangamisha huyo shetani rabababa rimamama rabababa rimamama, tunamung'oa, tunamung'oa, tunamung'oa katika jina la Yesu, tunamung'oa na kazi zake tunazing'oa. Baba wa mbinguni, usiku wa leo, kila dhoruba, kila upepo wa kishetani kwa wale ambao wanafanya biashara wa nyumba hii, hizo dhoruba, hizo upepo za kishetani za kuondoa wateja Bwana, tunanyamazisha, tunanyamazisha huo upepo Bwana, tunanyamazisha huyo dhoruba Bwana, tunanyamazisha katika ndoa Baba, katika ndoa, katika jina la Yesu, kila dhoruba za kuondoa amani tunanyamazisha. Uchawi na uganga uliofanywa kinyume na ndoa zetu katika jina la Yesu, hizo dhoruba, hayo mawimbi tunanyamazisha, tunanyamazisha katika jina la Yesu. Dhoruba Bwana za magonjwa ya kipepo na kishetani tunaondoa, za mawazo, za kuvunjika moyo, za kukata tamaa tunaondoa Bwana, hizo dhoruba tunanyamazisha. Chochote Bwana za kishetani tunanyamazisha kwa uwezo na nguvu na mamlaka ambayo umetupatia Bwana, katika jina la Yesu. Endelea kutangaza katika jina la Yesu. Endelea kutangaza katika jina la Yesu. Ribababa ramamamama rimakantari bababa riborimazi rakantari mamama ribo ribo bobo ringatari mama rabo santiri mama rabo rima mama rimakantari baba. Sikia mstari wa 19. Baada yale mapepo yaliyokuwa yanazuia Yesu kuondolewa, baada ile dhoruba kuondolewa katika jina la Yesu, hata sisi usiku wa leo, kama vile Mungu aishivyo, kama vile Mungu aishivyo, kama vile Yesu aishivyo, ni yeye yule jana, ni wewe yule leo hata milele.
Katika jina la Yesu. Neno la Bwana halibadiliki, Mungu habadiliki, Yesu Kristo Bwana habadiliki. Nisikie jioni ya leo katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, na hili neno litatimia kwetu, linatimia katika maisha yetu, linatimia katika huduma hii. Hili neno linatimia, hili neno linatimia katika jina la Yesu, linatimia maishani mwako, linatimia katika huduma hii, linatimia katika area hii, linatimia katika jina la Yesu. Biblia inasema neno lake haliwezi kuja na kumrudia pasipo kutimiza kile ambacho amelituma kutimiza, linatimiza. Sikia Biblia inasema hivi, 5, Marko 5:19 inasema hivi, lakini hakumruhusu bali, wacha nianzie 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba hawe pamoja naye, lakini Yesu hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu kuwahubiri ni mambo gani makuu aliyekutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. 20. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyemtendea. Watu wote wakastaajabu katika jina la Yesu. Kwa hivyo usiku wa leo katika jina la Yesu, hayo mawimbi yanakoma, hiyo dhoruba inakoma kwa huduma hii. Hayo mawimbi ya kichawi, ya kiganga, ya kishetani kinyume nasi, ili tuache injili, ili kanisa liishe, hizo dhoruba, hayo mawimbi, kama vile Mungu aishivyo, Yesu Kristo Bwana anayafikisha mwisho, tunayafikisha mwisho katika jina la Yesu. Hayo mawimbi kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa ndoa yako, kwa huduma yako, kwa mambo yako, mahali popote pana mawimbi katika jina la Yesu, kama vile Mungu aishivyo, Yesu Kristo Bwana anayakomesha, tunayakomesha usiku wa leo katika jina la Yesu, kama vile Yesu alivyokomesha siku zile na akaenda ng'ambo ile akamaliza ule shetani, na yule mwanaume alipopona alienda akahubiri makuu ya Bwana. Hata sisi tutafika na tunafika kule Mungu anatarajia katika jina la Yesu. Tutahubiri matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Tatangaza safari bado himo, safari ya ukuu bado himo, safari ya ukombozi bado himo, safari ya kufanikiwa, safari ya kubarikiwa, safari ya ukuu, safari ya makuu ya Mungu bado himo katika jina la Yesu. Ninatangaza tunasonga mbele, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Hatuvunjiki moyo, hatuachi hayo mawimbi katika jina la Yesu. Ninatangaza mwisho na tunaenda kuona Bwana na kutimiza kusudi la Bwana katika jina la Yesu. Tuinueni mikono yetu. Baba yetu na Mungu wetu, ni asante Roho Mtakatifu wa Bwana, asante Yesu Kristo Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Baba, asante Mwokozi, asante Mungu kwa neno lako la siku ya leo. Asante Bwana kwa upanga wa rohoni ambao Bwana umeachilia jioni ya leo dhidi ya wakuu wa giza, dhidi ya utawala wa giza, dhidi ya mashetani na mapepo katika jina la Yesu, kwa kuwa Bwana yameshindwa katika jina la Yesu. Dhoruba zinaotoka huko zinakoma, zinaisha, kuna kuwa sware, kuna kuwa sware, kuna kuwa sware, na tunafika Bwana ng'ambo ya pili kule unatuhitaji na kusudi lako nasi Bwana kwa kila mmoja katika jina la Yesu na huduma hii Baba Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, katika jina la Yesu inatimia, inatimia Bwana. Tutafaulu kwa wito wetu, tutafaulu kwa karama zetu, tutafaulu kwa kile ambacho umeweka ndani mwetu. Kitafaulu, kitafanikiwa, kitanawiri kwa uwezo wako, kwa nguvu zako Bwana na Mwokozi. Katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini na tuseme amen. Tutoeni sadaka zetu na fungu zetu za kumi. Samahani tumechelewa kidogo, lakini afadhali tuchelewe hizo dakika 20, lakini maisha yetu yabadilike katika jina la Yesu. Tutoeni sadaka zetu na fungu za kumi katika jina la Yesu. Nimesema.